Alright, okay, huyu anasema daktari, kipindi chako nimekusikiliza vizuri sana. Hasa mimi nina swali hapo katika nguvu. Swali, je, msichana au mwanamke anadumu katika tendo la ngono linapofanyika kwa muda gani mpaka kufika kileleni? Okay? Huyu anauliza mwanamke ama msichana huwa anadumu kwa muda gani au inachukua muda gani kwa mwanamke kuweza kufika kileleni? Naweza nikasema ni miongoni mwa swali zuri sana na huwa naita maswali ya hivi ni maswali bora. Katika one of the best question in 2003 naweza nikasema inaweza ikawa ni miongoni mwa swali bora zaidi. Maana ni swali ambalo linaumizwa vichwa vya wanaume wengi na hawajui. Sasa shida iko hapa. Shida ipo katika maarifa. Yaani ukiwa na maarifa ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wengi wenu hamna maarifa. Ni lazima uwe na maarifa sahihi namna ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Lakini si hivyo tu, ufahamu jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke hatua kwa hatua. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Ni lazima ufahamu jinsi ya kuweza kushughulika na haya maeneo. Lazima ufahamu jinsi ya kuweza kumwandaa hatua kwa hatua. Lakini si hivyo tu, ni lazima ufahamu namna ya kuweza kumkojoza mwanamke wako kabla ya kuanza kushiriki naye tendo la ndoa. Ni moja ya one of the technique ambayo wanaume wengi hamuijui. Lakini kupitia ukurasa huu, kupitia akaunti hii, naamini unakwenda kujifunza vitu vingi vingi sana. Na kama unaona video hii kwa mara ya kwanza, naomba unifollow. Maana kuna mengi sana ambayo nimeyafundisha huko nyuma na kuna mengine mengi sana nitaendelea kuyafundisha hapa kutokana na maswali ambayo wengi wananiletea. Kwa hiyo hebu tujiandae kwa ajili ya kuweza kupokea maswali. Tujiandae kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Sasa tuendelee na hili swali hapa. Huyu anauliza, anasema ni muda gani? Ndugu yangu, lazima ufahamu kwanza namna ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa njia ya maandalizi. Namna ambavyo mwanamke anaweza akakojozwa, akalegezwa, akapata majimaji ya kutosha, akapata ute ute wa kutosha ukeni kabla ya kumwingilia. Hayo yote ni ya muhimu, hayo yote ni ya msingi sana. Lakini tunakuja sasa kwenye jibu. Mwanamke ambaye hajaandaliwa, naomba nirudie hili tena, ambaye hajaandaliwa inaweza ikamchukua takriban dakika 10 mpaka 15 kuweza kufika kileleni. Lakini mwanamke aliyeandaliwa ni muda mfupi sana, inaweza ikatumia dakika 5 mpaka 7 ndipo mwanamke huyu anaweza akafika kileleni ukiwa umemwandaa. Lakini si tu kumwandaa, umehakikisha katika maandalizi yako amefika kileleni kwanza. Yaani ule mtiririko wa kilele, ile arousal state tunaita. Arousal state ni kile kipindi ambacho mwanamke anakuwa katika ile hali ya kuendelea kufika kileleni, kuendelea kufika kileleni kabla hata ya kuingiliwa na uume. Sasa ni muhimu sana wewe kama mwanaume unanitazama hapa uweze kumaintain hicho kitu. Unafanyaje? Kama hauna maarifa sahihi, nina video maalum ambazo zinaweza zikakusaidia kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Video hizi huwa nazituma kwa njia ya Telegram. Unachotakiwa kufanya, download Telegram yako. Baada ya hapo, hakikisha unalipia hizi video. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu, utapata haya maarifa. Nitakupa majarida ujifunze hatua kwa hatua, usome, uijue saikolojia ya mwanamke, ujue namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kisaikolojia. Yote haya unatakiwa uweze kuyafahamu, mwanaume ambaye unahitaji kuwa bingwa wa kumkojoza mwanamke yeyote yule. Lakini si hivyo tu, unahitajika uweze kupata video. Hizi video gharama yake ni shilingi 10,000 tu, huwa anasema ni sawasawa na bure. Mwanaume unayenitazama hapa, hizi video sawasawa na bure. Kwa hiyo yote haya ukiyafanya, ukiwa na maarifa yote haya, ni rahisi sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Hakikisha umedownload Telegram. Baada ya kudownload Telegram, ni text kupitia Telegram, niambie Dr. utaratibu wa kulipia ukoje. Nitakupa lipa namba. Kama huwezi kulipia kwa lipa namba, nitakupa namba ya kawaida, utalipia. Kwa hiyo wanafunzi ambao mnanifuatilia hapa, inawezekana hili swali ambalo ameuliza huyu ni swali la msingi sana. Hebu tuchukue maarifa, tutafute maarifa, tujifunze namna ya kuwa tofauti. Katika wanawake 10 ambao huwa ninaongea nao, ni wanawake wawili tu Ama wanawake mmoja tu ndio anaweza akakwambia kwamba anafikishwa kileleni na mwenza wake vizuri katika kile kiwango cha juu na ni mara kwa mara. Lakini ni takriban wanawake watatu mpaka watano ambao wanakwambia leo naweza nikafika, inaweza ikachukua wiki au wiki mbili au mwezi ndipo naweza nikafikishwa tena. Sasa unaweza ukaona hii range ni range ambayo sio nzuri na ni hatari. Tunaposema tunataka tukomeshe usaliti, maana yake ni kwamba ni lazima pia tuweze kutafuta maarifa namna ya kuweza kumridhisha mume wako, namna ya kuweza kumridhisha mke wako. Hata wewe mwanamume, mwanamke ambaye hujui jinsi ya kumwandaa mwanaume, kuna utaalamu wake, kuna video zake. Njoo download Telegram, save namba yangu, ni text Telegram, nikupe utaratibu ulipie, upate haya mautundu yote, upate huu ujuzi wote. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi chukua hii namba yangu 0765 493 645. 0765 493 645. Hiyo ni namba ambayo pia iko WhatsApp. Hiyo ni namba ambayo pia iko WhatsApp. Unaweza ukaisave alafu then baada ya hapo ukanicheki kwa ajili ya kuweza kupata hizi video na kupata haya maarifa. Lakini faida nyingine pia utapata ofa ya kuongea na mimi bure. Yaani ukishalipia gharama ya video, ninakupa ofa ya kuongea na mimi sasa bure. Nitakupa na maarifa sahihi. Kama wewe ni mwanaume huna aibu, nitaongea na wewe, nitakuelimisha mpaka jinsi ya kuweza kumkojoza mwanamke hata kwa njia ya maneno tu. Hebu naomba uweze kunitafuta katika hiyo namba niweze kusaidia wewe mwanaume ambaye unateseka na changamoto hii. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.